Online TV.
Naona ajenda ya mwisho inayokuja ni mapendekezo ya uteuzi mgombea wa CCM kiti cha urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mwenyekiti Mzee Shein, na mimi naondoka, najiondoa hapa kwa wenyekiti. Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Ndugu wajumbe, tumebaki na zoezi moja la kupeleka majina matatu kwenye mkutano mkuu, lakini kama nilivyosema kikatiba majina matatu hatukuwa nayo, tulibaki na jina moja. Kwa hiyo naomba ndugu mwenyekiti nipitie mchakato halafu tuwasilishe jina hilo moja kwa maamuzi yenu ili lipendekezwe kupelekwa mbele ya mkutano mkuu kwa ajili ya kupigiwa kura. Ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, mwaka wa 2020 ni wa uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Uchaguzi mkuu huu unahitimisha kipindi cha kwanza cha awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi shupavu na mahiri wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anahitimisha muhula wake wa miaka mitano baada ya kuchaguliwa mwaka 2015 kwa tiketi ya CCM. Aidha, uchaguzi huu unahitimisha kipindi cha pili na cha mwisho cha awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi uliotukuka wa Dr. Ali Mohamed Shein. Ili kufanikisha lengo la kwanza kabisa la CCM kama ilivyoainishwa chini ya ibara ya 5(1) ya Katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 10 Juni 2020, pamoja na mambo mengine, ilipitisha na kutangaza ratiba ya uteuzi ya wagombea wa CCM wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, ambao ni mchakato wa ndani ya chama chetu kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa kuzingatia ratiba hiyo, mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu za maombi kwa wagombea wa nafasi hizo ulianza tarehe 15 mwezi wa 6 2020 na kumalizika tarehe 30 mwezi wa 6 2020. Hadi kufikia siku ya mwisho iliyowekwa na chama chetu kwa waombea wa nafasi za urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua na kurejesha fomu ambayo ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 6, ni mwanachama mmoja tu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayemaliza kipindi cha kwanza cha miaka mitano, ndiye aliyechukua fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi hiyo na fomu hizo alirejesha. Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichukua fomu siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 2020 na kurejesha tarehe 30 mwezi wa 6 2020. Baada ya kukamilisha masharti yote yanayohitajika kwa mujibu wa katiba, kanuni na sheria za nchi pamoja na sheria na kanuni na katiba ya chama. Maelezo binafsi yameambatanishwa katika waraka huu. Mapendekezo ya kamati kuu. Kwa mujibu wa ibara ya 107 404 samahani, mabano 7 mabano ba ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na mambo mengine ilifanya kazi ya kufikiria na kutoa mapendekezo yake mbele ya kikao hiki, na kwa kuwa haikuwa na majina zaidi ya moja, inapendekeza mbele yenu jina la Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuweza kufikiriwa ili Kupitishwa kwa ajili ya kulifikisha mbele ya mkutano mkuu. Hivyo, kwa kuzingatia ibara ya 107, 102 mabano 12 mabano ba ya katiba ya CCM, kikao hiki kinaombwa kupokea, kujadili na hatimaye kupendekeza jina la Dr. John Joseph Pombe Magufuli mbele ya mkutano mkuu wa taifa ili aweze kupigiwa kura za ndio. Ndugu mwenyekiti wa muda, naomba kuwasilisha.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa wajumbe, kazi yetu ni moja lakini ngumu sana, lazima tuifanye kwa umakini na umahiri mkubwa ili tupate matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi. Pendekezo lililoletwa kwetu na kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ni kwanza tupokee pendekezo hilo, baadaye tulizingatie pendekezo hilo, halafu tulikubali pendekezo hilo kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tupendekeze kwenye mkutano mkuu wa taifa kesho, ili mkutano mkuu umchague rasmi kwa kura nyingi ikiwezekana, ili awe mgombea wa CCM wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio kazi iliyokuwa mbele yetu. Na hivyo nataka nikuulizeni ndugu wajumbe, nani anaunga mkono pendekezo la kamati kuu? Na mimi nimo hivyo hivyo. Sote tumekubali? Sote tumekubali? Sote tumekubali? Tuinueni mkono kwa mara ya mwisho sote. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu wajumbe, haya tusikilizane kidogo. Tusikilizane ndugu wajumbe, kabla hatujamwita mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio atakuwa mgombea wetu, nimpe nafasi katibu mkuu asome rasimu ya tamko ambalo ndilo tutalipeleka kwenye mkutano mkuu kuhusu swala hili. Karibu sana katibu mkuu.
Asante mwenyekiti. Azimio la Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa juu ya mwanachama anayependekezwa kuteuliwa kugombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitataja sababu kwa sababu maeneo mengine ni vifungu ambavyo nimeshavisoma, na hili azimio linaletwa mbele yenu kama rasimu baada ya kutayarishwa na kamati kuu ambayo ndio imeleta jina lake hapa. Sababu za msingi za Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kupendekeza jina hilo. Kimsingi zipo sababu nyingi mno kwa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kupendekeza jina la Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM kwa uchaguzi wa mwaka huu 2020.
Baadhi ya sababu hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, ameweza kukidhi vigezo vinavyohitajika kwa mujibu wa sheria za nchi, katiba za nchi na katiba ya CCM na kanuni zake. Kanuni ya 6 ya kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola toleo la 2019 imetaja sifa za msingi 12 za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano na mgombea urais wa Zanzibar. Kwa vigezo vyote vilivyotajwa, Dr. Magufuli anakidhi sifa hizo zote na anakidhi bila kutiliwa shaka yeyote. Aidha, zipo sifa nyingine za ziada kwa upande wake. Kwanza, kiwango cha utumishi wake uliotukuka kwa wananchi, taifa lake na dunia kwa ujumla, sio tu ni cha kizalendo, bali pia ni mfano bora wa kuigwa ndani na nje ya mipaka ya taifa letu. Rais Magufuli ni mchapakazi hodari, mfuatiliaji makini, mzalendo wa kweli, mwaminifu na mwadilifu kwa nchi yake, mlinzi wa rasilimali za taifa, mpenda haki na mwenye ujasiri na utashi wa kuongoza mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, uzembe, uvivu, wizi wa mali za umma, na zaidi ya yote ni kipenzi cha wananchi na mtetezi wa wananchi wote, hasa wanyonge. Katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa Rais Magufuli ameliongoza taifa letu kwa heshima na mafanikio makubwa kuwahi kushuhudiwa. Katika kipindi hicho amesimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kwa umahiri, weledi na ufanisi mkubwa. Taarifa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayowasilishwa na Waziri Mkuu, ambayo mna nakala zake, inaweza kuthibitisha hilo. Aidha, tutatoa kichapisho cha wasifu wake ambao utaonyesha sifa za utendaji wake. Wananchi wengi hususa wanachama na wasio wanachama wa CCM wanaridhishwa sana na utendaji wake, maono yake na utashi wake wa kisiasa, hasa kuhusu maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Uthibitisho wa hili, yeye ndiye mwanachama pekee wa CCM aliyejitokeza kuchukua fomu ya kuomba na kuteuliwa kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ni kwamba kila mwana CCM ameridhika na utendaji wake na kukubali kwamba anatosha, na chanda chema huvishwa pete. Kutokana na sababu hizo pamoja na nyingine nyingi ambazo kutokana na muda tunashindwa kuzitaja zote, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kwa unyenyekevu mkubwa inapenda kuwasilisha mbele ya mkutano huu mkuu wa CCM wa Taifa jina la Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM, na kupendekeza kuwa yeye ndiye apigiwe kura za ndio ili awe mgombea wa CCM katika nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba kuwasilisha azimio hili, litasomwa mbele ya mkutano mkuu kama mkiliridhia.
Tumeridhia, eh? Sote tumeridhia, sote tunakubali. Asanteni sana. Sasa tumwite nini? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kutokana na utaratibu wetu wa chama chetu, unapofika wakati kama huu kumpata mmoja miongoni mwa wana CCM atakayegombea nafasi hii ya urais wa Jamhuri ya Muungano, Halmashauri Kuu ya Taifa inapaswa ipokee pendekezo la kamati kuu, tulizingatie na tulijadili na hatimaye tulikubali pendekezo hilo. Ulilazimika utupishe kwa mujibu wa taratibu, na mimi nataka nikupongeze kwa dhati sana kwa kuridhia utaratibu wa chama chetu. Wajumbe wenzio wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamelipokea pendekezo la kamati kuu, tumejadili kwa kina sana na kutumia muda mrefu kidogo kutafakari, na baadaye tukakubaliana kwamba pendekezo la kamati kuu tumelikubali, kwamba uwe wewe peke yako kama ulivyojaza fomu, hapana mwingine wa pili. Jina lako tulipeleke kwenye mkutano mkuu hapo kesho kwa ajili ya kazi moja kubwa ya kukuteua, kukupiga kura nyingi sana za ndio ili uwe mgombea wetu. Pamoja na pendekezo hilo kulikubali, imeandaliwa rasimu rasmi inaelezea sababu za msingi kwa nini uwe wewe, wasifa wako na sifa zako zimeelezwa na mengi mengine ambayo kesho litasomwa mbele ya mkutano mkuu. Sisi wajumbe wenzio tumevutiwa sana na jitihada zako, sifa zako, uwezo wako na namna gani umeitumikia nchi hii kwa muda wa miaka 5. Unastahili upate sifa hizo, na sote kwa kauli moja tumekubali tulipeleke jina lako kwenye mkutano mkuu kesho, ili uwe peke yako upigiwe kura za ndio, ili uwe mgombea wetu, upeperushe bendera ya nchi yetu, ya chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sasa nataka nikukabidhi kiti chako ili tuendelee na mkutano. Karibu sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.